Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.
Naam, hii ni Sports Info ya J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV tuweze kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na takazotaraji kwenda kujiri. Mimi naitwa Clinton F. Maki Boden Sabo Machinable Computer. Niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Watu wengi tunafahamu baada ya Young Africans kuweza kutolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly kwa penalti 3-2. Hatukufahamu kitu gani ambacho kiliendelea baada ya dakika 90 za Afrika Kusini kuweza kutamatika. Hali ya wachezaji ilikuwaje? Lakini pia rais wa Young Africans Engineer Hersi, kitu gani ambacho alikuwa amezungumza na wachezaji? Taarifa ambazo zilizopo, kuna kikao cha muda mfupi kiliweza kuwekwa na Engineer Hersi akaweza kuwaasa wachezaji wake vitu ambavyo walitakiwa kuweza kuvifanya na ambavyo malengo yao sasa yakoje kuelekea kwenye mashindano mengine. Mtazame Engineer Hersi kwenye kikao kifupi cha Young Africans hiki hapa.
Ya timu. Very satisfied. Hakuna mtu tunayemdai hapa. Hakuna. Kila mmoja kwa nafasi yake amekuwa na mchango mkubwa kwenye michezo yote miwili, mchezo wa Dar es Salaam na mchezo wa hapa Pretoria. Commitment ya hali ya juu tumeiona leo, everyone. Na timu ambayo inataka mafanikio inatakiwa icheze hivi. Leo mchezo huu umeamuliwa kwa bahati, lakini mchezo huu kwangu mimi umeamuliwa kwa dhulma. Umeamuliwa kwa dhulma na umeamuliwa kwa bahati. Dhulma kivipi? It was a clear goal tumefunga pale. Hakuna mtu ambaye hajaliona kama lile ni goli, na Mwenyezi Mungu ametupeleka kwenye penati, hakutaka tuende mbele. Lakini tukija kwenye football part, kazi mlioifanya hapo uwanjani hakuna mtu anawadai. Commitment ya hali ya juu. We showed our characters kama wachezaji. Good performance kila mmoja. Commitment ya hali ya juu. Mmepeperusha vizuri bendera ya timu yetu na bendera ya taifa letu. Mimi nataka niseme jambo moja la muhimu sana. Hapa ndio Mungu ambapo ametuandikia mwisho wa msimu huu kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini msimu haujakwisha kwetu. Tunatakiwa turudi nyumbani, tuna FA Cup siku ya tarehe 10. Tunatakiwa turudi nyumbani, tuna NBC Premier League tarehe 14. Ratiba hizi ni muhimu sana kwetu. Malengo yetu tuchukue tena ubingwa nyumbani ili mwakani tuje tena tuiwakilishe Tanzania kwenye mashindano haya. Focus yetu ni FA Cup na ligi kuu ya NBC. Tuko pamoja?
Na mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, umeweza kumtazama Engineer Hersi namna ambavyo amezungumza na wachezaji wake kwamba Young Africans imeweza kutolewa kwa bahati, lakini pia kutolewa kwa dhuluma kwa namna ambavyo wameweza kunyimwa goli lao ambalo lilifungwa kwenye dakika 59 na Stephane Aziz Ki, lakini akiwaambia wachezaji wake kwamba bado hawajamaliza kwenye mashindano mengine, bado hawajamaliza msimu, na nguvu kubwa sasa wanaiweka kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup pamoja na ligi kuu ya NBC kuhakikisha kwamba Wanakwenda kuweza kutetea vikombe vyote viwili ili msimu ujao warejee tena kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na waweze kufika kwenye nafasi nzuri zaidi. Na namna ambavyo ukimtazama Engineer Hersi, namna ambavyo anazungumza na wachezaji wake, unaona kabisa kwamba ni timu ambayo ina umoja na ni timu ambayo wachezaji wameweza kupokea matokeo kwa majonzi, na yeye anaweza kuwapa morali wachezaji wake kuona namna gani ambavyo waweze kuyapokea hayo matokeo, kwamba kutolewa kwenye ligi ya mabingwa si kuweza kumaliza msimu, bali wapo kwenye mashindano mengi zaidi kuhakikisha wao wanakwenda kuweza kufanya vizuri na hatimaye kuweza kupata mafanikio makubwa zaidi. Mbali na hilo, alienda mbali zaidi kuweza kuzungumza ni namna gani ambavyo waliweza kucheza, namna gani ambavyo waliweza kwenda mpaka kwenye mikwaju ya penalty, lakini wanaamini kwamba bahati haikuweza kuwa kwenye upande wao na ndio maana wakaweza kutolewa kwa penalty 3-2. Kwa namna ambavyo umemtazama Rais wa Young Africans Engineer Hersi, kitu gani ambacho unacho cha kuweza kutoa maoni yako kwa namna ambavyo ameweza kuzungumza? Fursa ni kwako kuweza kutoa maoni yako kwa ujumbe wako mfupi hapo, ku comment itakuwa ni vyema zaidi kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton Epmaki Board and Sabro Machine Bro Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Jenda la Mtita Unisex Saloon. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika jiji la Dar es Salaam. Ofa babu kubwa zinaendelea kwenye kipindi hiki cha maandalizi ya sikukuu ya Idi. Kama ambavyo tunafahamu zimebaki siku chache zaidi kuelekea kwenye sikukuu ya Idi. Sasa saluni za kike wana ofa zinaendelea babu kubwa, unakwenda kupata huduma ya kufanyiwa simple makeup kwa shilingi 5,000 za Kitanzania, lakini pia unakwenda kubodrei nywele zako kwa shilingi 3,000, kuosha na kuseti kwa shilingi 2,000 tu za Kitanzania. Lakini saluni ya kiume unakwenda kunyolewa mtindo wote wa kisasa ambao unahitaji kuweza kunyolewa kwa shilingi 2,000 tu za Kitanzania. Unakwenda kuwekwa Wave Magic Black kwa shilingi 2,000 tu, lakini pia kuosha saluni za kiume ni bure kabisa. Cha msingi tembelea kwenye tawi lolote ambalo lipo karibu na wewe kuweza kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Lakini pia tembelea katika ukurasa wa Instagram @official_jendamtita_unisex, itakuwa ni vyema zaidi. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.